Habari gani tena mtazamaji wa chaneli yetu ya habari za michezo na burudani, karibu unaweze kusii tuendelee kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto na update mbalimbali za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. E bwana, baada ya Dar es Salaam Yanga African kufanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza takriban miaka 25 iliyopita, hakuna ambaye hajui hilo kwamba Dar es Salaam Yanga African ni wana robo fainali kwa sasa. Kikosi cha Yanga juzi usiku kilikuwa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam kikipambania nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria, na bila shaka matokeo tayari imeyasikia, sitaki kuyasema sana. Ni wazi kuwa kwa miaka hii mitatu Yanga imekuwa imara sana chini ya ufadhili wa bilionea Ghalib Saidi Mohamed ama GSM. Imeweza kununua wachezaji wakubwa na kuwalipa vizuri. Imeajiri makocha wenye wasifu mkubwa kama Nasreddine Nabi kutoka Ubelgiji na sasa Miguel Gamondi wa Argentina. Mbali na makocha wakuu, imekuwa na benchi la ufundi lenye wataalamu wa kutosha. Mambo mengi sasa yangefanyika kisayansi. Marekebisho ya miundombinu na ofisi zake imefanya vizuri kwenye soko la jezi pia. Ndani ya uwanja imekuwa na mafanikio makubwa zaidi, imetwaa mataji yote ya ndani kwa miaka miwili mfululizo. Imefika fainali ya kombe la shirikisho Afrika mwaka jana, ikiwa ni mara ya kwanza katika historia. Kwa kifupi, Yanga sasa inaishi katika ndoto yake, sio Simba wala Azam zimeweza kuipa ushindani, na mwaka huu kwa mara ya kwanza wamefuzu katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati Yanga ikiendelea kufanya vizuri, bahati nzuri kwao ikawa na kumbukumbu ya kufikisha miaka 89 tangu kuanzishwa kwake. Ni muda mrefu sasa. Yanga ilianzishwa wakati hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa na miaka 12 tu. Ni kitambo sana. Yanga ikafanya sherehe kubwa sana, ndiyo siku ambayo walitangaza kuhamishia ofisi zao rasmi kwenye makao makuu ya klabu mitaa ya Twiga na Jangwani jijini Dar es Salaam baada ya ukarabati. Ni wazi ofisi zao zimekuwa za kisasa kweli kweli. Wakati wa sherehe hizo ikitoka taarifa kuwa mfadhili wa klabu hiyo bilionea Ghalib Saidi Mohamed ama GSM ataijengea timu hiyo uwanja kama ishara ya kumbukizi ya kutimiza miaka 89. Ni taarifa ambayo imekuwa na matokeo makubwa sana huko mitaa ya Jangwani. Wananchi wamefurahi kusikia huenda baada ya miaka mingi watakwenda kumiliki uwanja wao wa kisasa. Inafurahisha sana, yaani ni ule uwanja wa Kaunda uliokuwa ukitumika miaka kibao ya nyuma kabla ya mafuriko kuutibua. Utajengwa mpya wa kisasa pale pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Hata hivyo, taarifa hii wala haikushtui hata kidogo. Kwa nini? Subiri nitakueleza. Kwa miaka mingi sasa, kiu ya mashabiki wa Simba na Yanga imekuwa kuona timu zao zinamiliki viwanja. Wameishi katika ndoto ya hiyo ya kila siku. Ni ahadi ambayo imeweka viongozi wengi madarakani katika timu hizo, lakini hadi leo hakuna kilichofanyika. Kuna viongozi wengi wamewahi kuchukua kabisa hatua za kuonyesha nia ya kujenga uwanja, lakini hawakuwahi kuanza hata msingi. Mwenyekiti wa zamani wa Yanga Yusuf Manji aliwahi kutoa ahadi na michoro ya namna uwanja wa Yanga utakavyokuwa, akaonyesha namna unaweza kujenga katika eneo la Jangwani uwanja mzuri na wa kisasa. Kwa miaka yote sita Manji aliyokaa ndani ya Yanga, ahadi hii wala haikuwahi kutekelezekwa. Kuna wakati aliwapatia Yanga eneo huko Geza Ulole Kigamboni, hadi leo haifahamiki. Kwa miaka yote sita Manji alikaa ndani ya Yanga, ahadi hii wala haikuwahi kutekelezeka. Kuna wakati kwa Simba viongozi wengi wamekuwa Akitoa ahadi hiyo. Pia angalau Ismail Aden Rage alifanya jitihada za kununua eneo la kujenga uwanja Boko Bunju. Hata hivyo, eneo hilo lilikaa kwa miaka mingi hadi kuja kuendelezwa. Wakati Mohamed Dewji anatangaza kuwekeza ndani ya Simba, naye aliahidi kujenga uwanja wa kisasa, hoteli, vitu vingi. Nini kimetokea? Hakuna. Tangu Dewji ametangaza kuwekeza Simba ni miaka zaidi ya 6 sasa na hakuna kinachoendelea. Angalau huko Bunju kumekuwa na ule uwanja wa mazoezi ambao ni jitihada zilizoanzishwa na uongozi wa Evans Aveva kabla ya kukamilishwa na Dewji. Hakuna kipya sana, ni uwanja wa kawaida wa mazoezi na huwezi kutaja kama ni uwekezaji. Hiyo ni habari kutoka ndani ya viunga vya Dar es Salaam Yanga Africa, ni kwamba kinachofuata sasa baada ya mafanikio makubwa ya kutoa mataji mfululizo ya ligi kuu Tanzania bara, kuwa mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania bara na wanafainali wa kombe la shirikisho na wanarobo fainali wa kombe la mabingwa barani Afrika ama maarufu kama klabu bingwa. Kwa sasa klabu ya Dar es Salaam Young African kinachofanyika kwa sasa ni kujenga tu uwanja wa Dar es Salaam Young African maeneo ya Twiga na Jangwani. Ni ahadi kutoka kwa GSM, wadhamini wakuu wa Dar es Salaam Young African. Salia kwa wanayanga ni GSM kujenga uwanja ndani ya viunga vya Dar es Salaam Young African. Endelea kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za